Stress huku. Yaani mimi niwaambie nini muelewe? Ambieni Yanga. Yaani mnapoteza muda kushangilia timu nyingine. Huku Yanga sisi ni raha kila siku. Endelea kuzubaa huku. Utakufa na stress. Njoo Yanga. Yaani ukishangilia Yanga raha sana. Yanga inakufanya ngozi inanawiri, Yanga inakufanya muda wote una furaha, Yanga inakufanya una enjoy maisha. Nasemaje? Mimi ni Yanga. Niko na wana Yanga wenzangu hapa tukisubiria ushindi wetu. Nasemaje? Achomoki mtu hapa.
Umetoka kumsikia DJ LB akisema kwamba Yanga laha. Bana, ongereni sana mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa soka la Tanzania, mabingwa mfululizo mara tatu, lakini pia ni mara 30, ambapo wakiwa wanaendelea kuonyesha ubebe wao katika ligi hapa Tanzania, ikizungumzia NBC Premier League. Wameendelea kung'ara sana katika hatua ya hapa na pale. Tunafahamu kabisa uwezo wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, kile ambacho wamekifanya basi kina deserve kuona kabisa Yanga inafanya makubwa sana hususa katika hatua ya hapa na pale. Of course, niko hapa na full package nzima story ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kweli kweli. Wote tumetazama mchezo ulivyofanyika. Mechi ilikuwa ni Ihefu ambapo ilimkaribisha Yanga Africans katika dimba la mitaa ya huko Arusha. Tumeshuhudia mtanange katika dakika 5 za kwanza ambapo Yanga Africans Sports Club wameonekana kuzidiwa mbinu na kocha Maxime ambapo ni kocha wa Ihefu, lakini pia kocha Gamondi mbinu zake inaonekana zimefeli kuingiza Khalid Musonda akiwa kama mshambuliaji, lakini pia Clement Mzize akiwa kama mshambuliaji. Katika hatua ya kwanza waliweza kufeli, lakini pia katika hatua ya pili waliweza kufanya mabadiliko makubwa huku wakimuingiza Joseph Guede, lakini pia Pacome Zouzoua, kijana kutoka Ivory Coast. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao waliweza kutoka, tukashuhudia mechi kasema kwamba pengine Ihefu huenda wakatua katika ardhi ya Manara, nikizungumzia wakutana na wana Rambalamba, nikizungumzia Azamfc ambapo wanapatikana pale Amini Chamazi Complex jijini Dar es Salaam Tanzania, ambapo ndipo makao makuu yao yapo pale mitaa ya Mbagala. Bana, taarifa ni kubwa kweli kweli. Mara baada ya kutamatisha mechi hizo mpaka dakika za kunyongeza kabisa wakaelekea katika hatua dakika za nyongeza, yani nikizungumzia kwamba sasa taarifa zimezuka sana na mzuka kama kawaida unavyoendelea kupitia hapa Rich Media. Ngoja kwanza nikujuze A to Z kile ambacho amekizungumza WILSON URUMA, mchambuzi kutoka EFM, amezungumza mengi sana hususa katika mechi ya leo. Mara baada ya kutamatika ameweza kuposti ama kumposti Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou, kile ambacho amekiona kabisa Stephane Aziz Ki basi ana deserve kuona kabisa huyu ndiye mtu ambaye atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao inabidi washikiliwe kwa ukubwa. Na nimepitia taarifa nyingi za mitandao akisema kwamba Yanga wakiweza kuachana na Aziz Ki basi huenda wakateteleka hususan katika misimu inayokuja chini ya kikosi cha kocha Miguel Gamondi. Lakini pia niko hapa kukuthibitisha kile ambacho kimezungumza, na tunafahamu kabisa Stephane Aziz Ki amepata ofa mbili, nikizungumzia ofa ya Kaizer Chiefs lakini pia ofa ya Mamelodi Sundowns, wote ni nchi kutoka South Africa. Ngoja kwanza nikwambie kwanza kile ambacho kimeandikwa kupitia ukurasa wa Instagram wa mchambuzi WILSON URUMA. Amesema Ihefu FC wamebana asubuhi wameachia jioni. Ni kosa la jinai kutoka time and space kubwa kiasi kile kwa Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki, ni mwamba kutoka Ouagadougou. Kipindi cha pili, amini kipindi cha kwanza, Stephane Aziz Ki nafasi kama hii alikosa, but not this time my friends, tap and trap, what's a strike. Mwana bana, so ni taarifa ambayo kubwa kweli kweli. Akasindikiza na maneno akasema Feisal Salum Abdallah dhidi ya Stephane Aziz Ki kwenye fainali ya CRB Bank Cup, yani FA. Kumbuka bado wapo kwenye fainali NBC Premier League, Golden Boots and MVP. Sijui itakuwaje lakini nitakuwepo. This I will promise you, trap, trap and trap. Akatuma emoji ya kucheka. Hiyo ni WILSON URUMA kupitia ukurasa wake wa Instagram amefunguka the way kile ambacho kinatokea na kina trend sana katika mitandao ya kijamii na kimechukuliwa be serious kweli kweli, kwa sababu tunafahamu kabisa ubora wa mchezaji kama Stephane Aziz Ki Umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli na amedeserve kuona kabisa huyu bwana atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watafanya makubwa sana hususan katika misimu inayokuja. Lakini pia inasemekana kwamba kuna baadhi ya timu ambazo pengine huenda zikamchukua Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou, ambapo ameweza kung'ara sana na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia aliweza kutumikia kikosi cha ASEC Mimosas ambapo kimeweza kufanya vizuri na mpaka kikafika katika hatua ya robo finali. Hii ni kombe la FA, ni CRB Bank Federation Cup FA chini ya Botswana, nikimzungumzia Tanzania Football Federation Cup by the way. Sasa niko hapa na kukujuza kile ambacho kimeandikwa kupitia comment za wadau. Huyu anaitwa Fabrice amesema ngoja kwanza. The Lab amesema ila aya aya jamani. Mejuma amesema mtangazeni huyo Faisali, huyo hahitaji promo kwenu. Niite Om amesema usiseme utakuwepo, sema Mungu akitujalia uzima, maana unaweza kudanja. Katuma emoji ya kucheka. DJ Vania amesema mpaka mkubali Mazembe alikuja kujifunza. Clean Grant amesema yalikuwa maigizo tu, matokeo toka mechi ijulikane tulishajua mshindi. Sawa. OG amesema jana Fei kafunga harafu blow Man City anaongoza 1-0 dakika 15 saizi, akatumia moja ya kucheka. Lakini pia bila kusahau The Ray amesema endelea kutisha watu tu na wakati ki timu yetu timu chenu kisha kobolewa tangia robo huko, akatuma moja ya kucheka. By the way, huyu ni shabiki ambaye amezungumza kwa urefu kwa upana. Unaongeleni sana mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa soka la Tanzania, mabingwa mfululizo mara tatu, lakini pia ni mara 30, ambapo wakiwa wanaendelea kuonyesha ubebe wao katika ligi hapa Tanzania, ikizungumzia NBC Premier League. Wameendelea kung'ara sana katika hatua ya hapa na pale. Tunafahamu kabisa uwezo wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, kile ambacho wamekifanya basi kina deserve kuona kabisa Yanga inafanya makubwa sana hususa katika hatua ya hapa na pale. Of course, niko hapa na full package nzima story ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kweli kweli. Wote tumetazama mchezo ulivyofanyika. Mechi ilikuwa ni Ihefu ambapo ilimkaribisha Yanga Africans katika dimba la mitaa ya huko Arusha. Tumeshuhudia mtanange katika dakika 5 za kwanza ambapo Yanga Africans Sports Club wameonekana kuzidiwa mbinu na kocha Maxime ambapo ni kocha wa Ihefu, lakini pia kocha Gamondi mbinu zake inaonekana zimefeli kuingiza Khalid Musonda akiwa kama mshambuliaji, lakini pia Clement Mzize akiwa kama mshambuliaji. Katika hatua ya kwanza waliweza kufeli, lakini pia katika hatua ya pili waliweza kufanya mabadiliko makubwa huku wakimuingiza Joseph Guede, lakini pia Pacome Zouzoua, kijana kutoka Ivory Coast. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao waliweza kutoka, tukashuhudia mechi kasema kwamba pengine Ihefu huenda wakatua katika ardhi ya Manara, nikizungumzia wakutana na wana Ramalamba, nikizungumzia Azam FC ambapo wanapatikana pale Amini Chamazi Complex jijini Dar es Salaam Tanzania, ambapo ndipo makao makuu yao yapo pale mitaa ya Mbagala. Bana, taarifa ni kubwa.
Kwa majina naitwa Gaudensia Limo, naitambulisha kampuni yetu ya AC Group. Tunahusika na uuzaji wa computers, computers accessories, jumla na rejareja. Tuko mkabala na kanisa la KKKT Kariakoo, mtaa wa Masasi na Likoma. Tunawakaribisha wote wateja zetu. Kwa wale ambao mnataka kufika katika ofisi yetu, namba zetu za simu ni 0715 89 41 76. Tunafanya delivery. Karibuni sana.